Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumefunga safari na kufika hapa katika kiwanja hiki cha Maisara katikati ya jiji la Zanzibar kuja kuonesha kile ambacho kinaendelea hapa kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku murua kabisa ambayo Wazanzibari kwa ujumla wanakuja kuangalia au kushuhudia ile saa sita zile zinajulikana kama fashfash, zile fataki ambazo zinapigwa hapa moja kwa moja, ikiwa ni miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar iliyofanyika mwaka 1964. Sisi tumefika hapa, mimi ni Sauti Byego, nyuma ya kamera niko na Dadi Ali kukuletea taarifa moja kwa moja kutoka katika kiwanja hiki cha Maisara, pahala ambapo watu wamekusanyika kwelikweli kuanzia mchana mpaka muda huu watu wamefika hapa. Kama unavyoona pembeni yangu upande wa kushoto, watu wa usalama pia kwa ajili ya afya wako hapa kwa ajili ya dharura ambayo inaweza kujitokeza muda wowote, lakini pia askari wameweza kutapakaa katika kila eneo katika kiwanja hiki cha Maisara kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama inaimarika katika maeneo haya siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 11, tukisubiria saa 6 ifike tarehe 12 kushuhudia zile fashfash, kumaanisha kwamba ni siku murua, ni miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar, kitu ambacho watu wengi hapa ndio ambao wanasubiria. Watu kutoka sehemu mbalimbali wamekusanyika hapa kushuhudia jambo hili, na tumeshuhudia viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa. Tumeshuhudia makamu wa pili wa rais yuko hapa, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi yuko hapa pia, bila kusahau waziri wa vikosi yuko hapa Mheshimiwa Masud, na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa, bila kumsahau Dr. Khalid, wamefika kushuhudia tukio hili mulua kabisa katika kiwanja hiki cha Maisara kwa siku hii ya leo. Twende moja kwa moja tukamsikilize kamanda polisi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji atueleze hali ya usalama katika mkoa huu, lakini pia katika maeneo haya ambapo shughuli hii inafanyika ikoje na wanajipangaje kwa ajili ya kesho pia ambayo ndiyo kilele cha mapinduzi kwa mwaka huu.
Wananchi wamefurika wengi, maelfu kwa maelfu kwa ajili ya shamra shamra hizo, na wengi wanasubiri ule muda wa fash fash saa 6 kamili. Katika swala la ulinzi, niseme tu kwamba hali ya ulinzi na usalama, ulinzi upo wa kutosha na usalama upo wa kutosha. Wananchi wanaendelea kufurahia, na sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeshajipanga katika maeneo mbalimbali. Kama ambavyo mnaona kuna askari wengi wa vyombo vyote vya ulinzi, polisi, jeshi la wananchi, vikosi maalum vya SMZ, pamoja pia na wenzetu wa usalama wa taifa nao pia tuko nao hapa. Kwa hiyo hali kwa ujumla hadi muda huu ipo shwari, kama ambavyo pia mlivyokuwa mnafuatilia muda mchache uliopita tulikuwa na mechi katika uwanja pale wa Amani na yenyewe imemalizika salama. Kwa hiyo kwa ujumla katika maeneo yote ndani ya mkoa Mjini Magharibi ipo shwari, usalama upo katika kila maeneo mpaka mitaani kule. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa hiyo waendelee kufurahia katika maadhimisho haya. Sisi vyombo vya ulinzi na usalama tupo macho kuhakikisha kwamba hakuna jambo baya linatokea. Kwa wale wote ambao aidha wamezoea hasa katika matukio kama haya na sherehe nyinginezo kufanya vitendo vile vya kupiga misele na dribbling na mambo mengine hasa kwa kutumia vyombo vya moto, niendelee kutoa onyo kwamba wasifanye hivyo. Kwanza kufanya hivyo ni hatari kwao, lakini pia ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini vile vile ni uharibifu wa miundombinu ya barabara ambazo zinajengwa kwa fedha nyingi za walipa kodi. Kwa hiyo niendelee kutoa onyo, na bahati nzuri askari wapo wa kutosha katika maeneo hayo ambayo huwa ndio ambayo wamezoea, maeneo ya Michanzani na maeneo mengineo yoyote. Kwa yeyote yule ambaye atabainika kufanya hivyo, mimi niseme tu kwamba tutamshughulikia vizuri katika kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kali za kisheria.
Wengi kweli kweli kushuhudia fashfashi hizi ambazo zilikuwa zikifanyika katika kiwanja hiki cha Maisara, na watu wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia tu tukio hili muhimu la fashfashi, kwa maana ya fataki ambazo zinarushwa juu kuashiria kwamba wanaadhimisha au wanatukuza yale mapinduzi ya mwaka 1964. Kama KTV tumekuletea taarifa hii moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Maisara, kukuletea taarifa moja kwa moja za watu ambao wamekuja hapa na viongozi waliokuja hapa kushuhudia fashfashi hizi kwa siku hii ya leo.
Amini pia amani na utulivu wao ulikuwa mzuri. Tunawahakikishia kwamba leo na kesho amani na utulivu wao utaendelea kuwepo. Kubwa niwaambie wananchi, karibuni sana mkoa wa Mjini. Tukiamini kesho tunasherehekea sote mapinduzi yetu matukufu. Niseme tu mapinduzi daima. Mapinduzi maana yake ni ukombozi kwa wanyonge, kwa Wazanzibari na Watanzania wote, na kwa maendeleo ya Watanzania.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoona viongozi wanatoka maeneo haya ya kiwanja hiki cha Maisara wakiwa tayari wameshuhudia tukio lile la kupiga fashfash, na huyo ni makamu wa pili wa rais akiwa anatoka katika kiwanja hiki kama mgeni rasmi kwa siku hii ya leo, tarehe 12 hivi sasa tunasema, sababu hivi sasa ni saa 6 na dakika 15 na tayari imeshafika tarehe 12 ya kupiga zile fashfash saa 6 za usiku. Zoezi linalodumu kwa takriban dakika 10 mpaka 15 limeshuhudiwa hapa, na kama unavyoona viongozi ndio hao wanaondoka hapo, akiondoka makamu wa pili wa rais na viongozi wengine ambao walikuja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili murua kabisa kwa Wazanzibari miaka hii ya ambayo tunasherehekea yale mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kama ulivyoona, fashfashi zimepigwa hapa na wananchi wamefurahika, na hivi sasa wananchi pia nao wakiwa wanajiongea taratibu kuondoka katika viwanja hivi vya Maisara, kama unavyoona, kurudi katika maisha yao au katika shughuli zao za kila siku. Lakini usiku namna hii naamini ya kwamba wakirudi kwenda majumbani kwao kwa ajili ya mapumziko hapa hapa. Na sisi tulikuwa hapa kuletea taarifa hii na tukio hili murua kwa Wazanzibari wote. Fashfash au sikukuu za mapinduzi, hasa tukio hili la fashfash limekuwa ni tukio muhimu na la kipekee kwa Wazanzibari wote. Kama unavyoona watu walikuwepo wengi sana hapa, na hivi sasa ndio hao wanajongea kuondoka majumbani. Wamekaa hapa kuanzia saa 10, 11, 12 mpaka sasa hivi saa 6 na dakika 20 inaelekea sasa hivi, na ndio wanaondoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashuhudia zile fashfash kwa mwaka huu 2021. Hapa hapa kupitia KTV TZ Online tumekuletea fashfashi hii. Shukrani sana kwako wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo wa tukio hili mpaka mwisho. Naamini umefurahia kutoka katika nchi mbalimbali ambazo umeshuhudia fashfashi hizi kupitia KTV TZ Online. Mimi ni Sauti Byego, nilikuwa na Dadi Ali kwa upande wa kamera kuletea tukio zima katika kiwanja hiki cha Maisara. Kumbuka kesho pia Mheshimiwa Rais atakuwa pale katika viwanja hivi hivi kwa ajili ya kutamatisha zoezi hili au sikukuu hizi za mapinduzi kwa mwaka huu wa 2021. Nilisema kesho, hapana, ni leo, sababu hivi sasa ni saa 6 na hivyo inaashiria kwamba siku imeshageuka. Hii ni tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Shukran, endelea kuwa nasi.